Na upeo mbovu unazuia tu mchezaji asitoke bila sababu, na wakati yule sio mwanao wala sio mjukuu wako wala sio ni kukosa uweledi wa soka. Mwenye uweledi wa soka hawezi kumzuia mchezaji kutoka, kwa sababu mchezaji akiingia analipwa kutokana na mikataba. Ukitoka basi ile mikataba inafanya kazi tena. Sasa kwa mfano Yanga tunasoma kwenye gazeti kwamba wametaka bilioni 2.8, unakataa, wakati unaweza kuchukua wachezaji wawili zaidi kama Mayele. Sasa kwa nini ukatae? Football is business. Kwa hiyo mimi nasema ni vizuri, na kwa sababu najua viongozi wa Yanga ni wenye weledi mkubwa, ni vijana. Watu wengine wanachukia eti oh, sababu kijana. Sasa kijana unataka katawale wapi? Sasa utawala ni wa vijana. Kama yeye huyu kwa mfano Hersi ni mtawala mzuri, na mashabiki wasahau swala la Mayele. Wakati viongozi hao wanaingia kwenye uongozi wa Yanga walisema tunaleta mapinduzi ya soka, tunaleta mapinduzi kwenye Yanga, tunataka Yanga ile Yanga ya ushindi, Yanga ya vikombe. Mpaka hapo tu katika miaka hii miwili tayari wamethibitisha kwamba wale kweli wamekuja kwenye mapinduzi. Sasa kwenye mapinduzi lazima ufuate taratibu za mpira. Taratibu za mpira ni mchezaji kumnunua na kuondoka na kuuzwa au kuumia au kufa. Hayo ndio mambo ambayo yako kwa mchezaji. Kwa hiyo Yanga kumuuza yule, watu wakifikia pesa ndo mpira. Ndio maana kuna mikataba, kuna nini, kuna kila kitu. Na ndio maana mikataba haina ugomvi. Sasa kila ng'ombe anakula urefu wa nini? Wa kamba yake. Kwa Fiston Mayele kwanza sisi tulikuwa tumjui. Sisi tulikuwa tumjui Fiston Mayele, lakini kaingia, amekuja na bahati yake Yanga pale, ameweza kufanikiwa, na kwa kweli kwa mafanikio aliyoleta ni makubwa, hajawahi tokea katika nchi hii. Ndio sababu tunamlilia, tunamuona kwamba anatoka, lakini Mungu yupo, anatoka ataingia mwingine. Sababu Yanga sasa hivi pale washakuwa viongozi, washakuwa ni watu wapelelezi, watu wachezaji wanasimamia timu, lakini huku wanaangalia kwa swala la leo na kesho. Na mchezaji kuondoka, wanachama na wapenzi watasikitika, lakini ukweli ni kwamba timu inatafuta pesa pia. Kwa mfano tunaambiwa wamemuuza yule kwa bilioni 2.800,000. Sasa pale kama timu kama inafanya hivyo timu hizi ndogo ndogo za Singida nani nani, si wananunua wachezaji 10, lakini Yanga pale wanaweza kupata wachezaji watatu au wawili kwa pesa hiyo, na bado pesa ikabaki. Na yeye hakununuliwa kwa pesa hiyo, maki imeingia faida kubwa kuliko pesa aliyonunuliwa yeye. Kwa hiyo mimi nasema huo ndio mpira.